Hapo juu macho ine. Macho ine ndio anazungusha hivi. Nashindwa nini mkono zinafanya nini huku? Mtu wangu mkono zinafanya nini huku? Kama haga ya Kilatina iko hapa, si una grab tu. Unauliza madam hujaniambia unakunywa nini? Mtu si una
Lakini pale kuguza una hapo unaitisha ruhusa kuguza.
hatuitishi ruhusa kuguza.
Jo alikuwa ananiambia ati kuna time hata alienda akamtoa specs.
Walimtoa?
Kuna time alimtoa specs.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
It's the weekend update nikiwa Ian Thiongo the legend himself.
Rapcha the sayantist.
And of course tunakumbusha it's all about line bet, line bet, line bet. Kama hujajia line jo, si ndio? Yeah, tunakuchanua tuingie tu pale. Of course there are a lot of markets na crazy odds. Ukiekelea tu one time unapata bonus. Bonus ya ile stake utakuwa umeekelea. And of course whatever we tell you ni kama kuna shida yote ya bonus itabidi umeenda pale. Unaongea tu na customer care. Unaambia niko na hitilafu kidogo na watakurekebishia one time. So line bet, crazy odd and double bonus. Iko nene.
Eka nene.
Of course tukianza hii story ya nini, tukianza hii show umeanza kuimba wimbo fulani hapo imeni take back. Unaniambia majenzi ndio.
Manze nilikuwa naangalia TikTok sahii.
Yeah.
Nikaona kuna unajua nini TikTok ile kitu waga inaanza kutrend ni ka audio and then you put your own video. Si unajua? So kuna hiyo mziki ya Karizi Mwana Mwembu. Sijui unajua kama unajua Karizi Mwana Mwembu.
Yeah,
Karizi Mwana Mwembu yani.
jina za wasanii back in the days. Wewe ulikuwa una consume music on the go. Ulikuwa unapata music kwa matri kipita. Ulikuwa unapata muziki kwa shop kama umeenda, kama umetumwa kitu. Jota bar tuko tunaingia.
Oh.
Unajua hata bar tumeingia, bar tumepata courage ya kuingia after 2013 huko. Yeah.
Oh, mimi.
Just wangekaa na wazai.
Sasa mimi nilikuwa naingia, wacha niseme. So niliona hiyo nini na trend kwa TikTok.
Yeah.
Hiyo ni muziki ya Karizi.
So ni ngoma gani?
Wewe ni useless, wewe ni mbezilezi, wewe ni golombox ya kutumiwa na kila mtu.
Oh, ni Si kifagio. Mimi nilikuwa nasema ni kifagio kutumiwa na watu wote.
Mzizi. Wewe ni kifagio ya city council.
Aya.
Muthoni nikikuremember KK inatoka. Alikuwa anaitwa KK.
I got it to KK.
Imehit time ya KK gava.
Oh,
Si nimekwambia ni Karizi Mwana Mwembu, ni KK. Muthoni nikikuremember KK. Ai. Ai, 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 imenikumbusha pia mi back in them days. Of course, juzi nilikuwa nacheki, juzi nilikuwa naona mix kwa YouTube old school.
Yeah.
So nilikuwa na sing along to Bobby Mapesa. Sijui kama unakumbuka Bobby Mapesa.
Bobby Mapesa. Yeah, huyu tu wa nini?
Huyu mmoja hata mwafa shamwoji hapa.
Oh yeah, of course, of course. Nilikuwa nafikiria kuna mwingine.
Kuna zi.
Yeah. Shika mbao enda nyo safi ka balloon. Si ndio mse?
Mtu wangu si ndio hiyo? Kuna ngoma yake moja je imenirarukia mbaya weekend. Nina ubaya na madem. Nina ubaya na madem. Hiyo raia ilikuwa inani Zi, si yeye alikuwa anaimba hiyo ngoma.
Shida ni wapi tena? Noma yake ilikuwa gani? Noma yake ilikuwa gani?
Hiyo nini? Hiyo muziki inaitwa ni ile nipe kamoja tu.
Oh, kamoja tu. Nimechoka sana kungoja. Nimechoka sana kungoja.
Bas.
Kamoja tu.
Sasa basi ya pili nilikuwa nimaliza.
Oh my.
Inaanza gani? Nina ubaya na madem. Nina ubaya na madem.
Listen. After kunyima, I think verse 1 aliona hii mistari sioni hata au kamoja nikipata.
Unajua? Part 1 alinyimwa.
So verse 2 ni kugo straight to the point.
So verse 1 alinyimwa.
Yeah.
Juu verse 1 ndiye anasemanga, mami sitaka.
Okay.
Ni story gani hizo unaleta? Ushaanza kuteta na siko kangeta.
So demu mnyima kabisa. Na sasa verse 2 hakuna kukatiana jo.
Verse 2.
Anaanza tu na ubaya na madem.
Good madam.
So najua nilikuwa na watch na mayutu wangu.
Yeah. Mm. Oh, okay.
So nilikuwa nawaambia unajua hiyo time akisema nina ubaya na madem was the time nilikuwa najua na madhenyo.
Ah. Juu ilikuwa na ma 2007 huko.
Eh? Ni ya kitambo hiyo mziki around 2000 and
Eh. Ni oh, 2007 ilikuwa hii remix. Yeah, na Nons.
yeah, na nons because around 2010 ndiyo alikuja akaanza kupotea akalost, and then akina Rabbit wakaanza kuinuka.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Unajua kulikuwa na hiyo generation ya Bobby Mapesa, walikuwa wameshika pamoja na Klepto, P Unit na raya yangu ile moja sitaja sahau.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Gani?
Nishakomaa kwa kipaza, nishakomaa kwa kipaza.
Kwa kibaza, Madi. Juu hiyo funny thing hiyo Madi every time nasikianga ni nini?
Eh? Eh. Eh.
Round si mchezo, niko nakumbuka wewe.
Mm. Mm.
Niko like, huyu ni msanii mgani? Na ni kitambo, that's like 15 years ago huko, si ndio? Yeah, like 15 years.
Au ni mid ma 2000 end 2000 sasa mambo ikaanza kubadilika.
Eh. Mm-hmm.
By the time tunaingia ma 2012, by the time mwenyewe anaingia hiyo generation ilikuwa ni kama imeacha kutoa muziki. Sijui wote walikuja tu wakarelax wote.
Yeah. Nichakoma kwa kipaza.
Nishakomaa kwa kipaza.
Na mimi si one hit wonder.
Na misi one hit wonder. Hiyo muziki.
Nimekuja juu ya dollar bills na mkwanja.
Big up Mad Tracks.
We piga madijo.
Huyu msende anajua vile napenda hiyo muziki yako.
Napenda hiyo.
Huyu jamaa anajua napenda hiyo muziki yako mbaya. Unajua raha zilikuwa zinashinda zikinienjoy.
Eh. Mm.
Juu ya comedy.
Mm.
So ilikuwa nashinda nikiwarudia nishakomaa kwa kipaza.
Kwa kibaza. Unaingia kama umekwama. Ah.
Raya zote gidhar. Rapcha unaendeleaje? Nishakomaa kwa kipaza.
Kwa kibaza.
So hiyo ngoma waga napenda tu sababu ya hii.
Yeah.
Napenda tu sababu ya. So hiyo hivyo ndio kwa weekend kalikuwa nilikuwa nacheki hiyo raha yangu.
Mm-hmm.
Hiyo na ubaya na madem.
Unaupaya na madem. And of course, kama nashangaa ni nini before tuingie kwa hii story ya weekend update. Of course nikiset up na kuanga tumeweka muziki. Rapcha kuna vile anakuanga ana coin ngoma inakanika ni Mluya ameimba. Sijui kama hii ngoma ya nani ulikuwa unaimbaje.
Gani hiyo?
Kuna katuni uweka na nasikianga iko very funny.
Gani hiyo?
Hii ya nani? Hii ya Jaguar. Unanizamisha ama
Dunia nizame ama uniwache niishi peke yangu. Lakini unajua dunia itakuzamishaje?
Ay, ay. Ile itakuzamishaje.
Unajua sometimes nilikuwa nasikiza vitu Jaguar alikuwa anaimba. Wananigeukia oi. Nikiamua nivuke boda. I think hii raya job yake ilikuwa tu ni politics. Yeye ndiye alikuwa hajajua.
Yeah. Yeah.
Angeanza politics kitambo, sasa angekuwa president.
Yeah. Mm. Mm.
Because hizi mangoma mob zile alikuwa anatoa zilikuwa
Mm. Arusha, Arusha zaidi ya kama yeah.
Yeah, lakini big up Jaguar.
Big up Jaguar.
Big up Jaguar. Unajua hizo ni zile mangoma zenye
Yeah. Yeah. Yeah.
zilitubamba before the internet.
Mm.
So ile time unaisikia unafurahia because maybe uko kwa bar, ukienda kwa hao utasikia radio.
Mm.
So baka tena time yenye utarudi maybe kwa disco ndio utaisikia.
Yeah.
Haya siku hizi ukitaka tu kuenjoy muziki si unatoa tu phone.
Mm. Natoa tu phone. Yeah. Okay. Of course, hii muziki yote inafanyanga you relieve the stress. Yeah. By the how is your mental awareness, Coach? How is your mental health?
Mental health yangu iko fiti mtu wangu kabisa, sina mambo.
Mm.
Nimeona tokea hivi nimeona kashore fulani na kachiwawa.
Mm.
Unajua nikiona kadem na kachiwawa waga shughuli kumkatia katia sana juu naona hapa ni more fire.
Mm. Mm. Yeah. Kwa nini? Mm.
Si kachiwawa unajua kana kuanga.
Kwanza hata before that nilikuwa nimekuenjoy na kuambia Rapcha, you have 6 months. Mi nimeshinda. Mi hii ni point of concern. Mi tumekuwa naye hapa, tumefanya weekend update since when?
Kitambo 1.5 years, eh?
Kitambo at 1.5.
2 years.
Rapcha, ni spoti hata mmoja akivuka tu kwa barabara.
Eh?
Unamwambia hata uniambie mademu amefanyia nini?
Ah, zi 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 zi. Ah, zi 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 mtu wangu sasa mimi unajua nilifika mahali jo nikalemewa mtu wangu.
Mm.
Nilifika tu mahali nikalemewa.
Mhm.
So mi nasemanga tu niko single by choice.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimejaribu mmoja mtu wangu alinitafash.
Mm. Majuzi.
Unapatia watoto wako attention peke yako, nipatie attention. Nikamwambia, "Hey, madam, sasa itakuwa namna gani nao ni watoto?" Eh, unajua ukiona wakidi tena inakuwa ni story ingine. Kumbe ni aje unajua na napika sembe siwezi tokea hiyo weekend. Ah, sasa kwenda basi kana watoi kwani mimi si mtu? Eh, namwambia madam, mimi ni mzazi, ni nini? Ah, wacha niseme hivi, ukiona wales attention yako inakuanga
Mm. Inakuanga kwa wales, yes.
na unajua dem anatakaga full.
Yeah. Full attention.
So unaelewa tu story ya madem. Anataka kama ni watoi ndiye awape attention. Si we attention ikuwe kwa
Yeah. Si wewe. Mm.
hata ukiona mama na ako na watoi kwa keja, hataki ushughulike na watoi, anataka ushughulike tu naye.
Mm. Yeah.
Anataka yeye ndio akuwe anashughulika na watoi, and then sasa wewe unampatia full.
Mm. The full attention.
So ni the same same.
Mm.
Hata ukiwa na wales na dem mwingine.
Mm.
Anakwambia, ai nini si wapeleke kwa madhao, unamwambia sasa ndo wapelekaje kwa madhao msupa. So ni
So huu umecheki na kapapi umefanya nini tena?
Eh? Kanini?
Huu umecheki na papi.
Ah, kachiwawa.
Mm.
Eh, sasa unajua kachiwawa kana kwa kako busy, ni kachiwawa mtu wangu
Oh, ni chihuahua. Okay. Yeah. Chihuahua is you remain puppy forever. Yeah.
Anawa kapapi forever. Unajua kati ya dema kona kachiwawa mtu wangu kalinigurumia karibu kaniume mguu.
Mm.
Eh, ndio nikajua kumbe ndio kalikuwa kana operate kabla nifike.
Aya.
Kako na beef na mimi juu nimeanza kukiss dem.
Eh, eh,
Kwa hapo kwa kiti nishajibamba kidogo, nishamwekelea mpaka kamkono.
eh,
Eh, unajua inaanza kana kamkono.
eh. Mm.
Unakuwa comfortable tena unakaribia kiraya.
Eh.
Kapapi kako tu, what is wrong with this raya?
Hakubaliani na puppy love.
Ai, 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 kakakubaliani na mimi.
Eh?
Vile nilianza kumpiga mate kalianza noma.
Eh, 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 eh.
Woo, woo. Eh, kalileta noma mpaka ikabidi huyo dem amekatuliza.
Mm.
Ndio nikaanza kuambukia na dem na kachiwawa ka kando because kana msaidianga unajua maswala ya kidem.
Mm. Mm.
I hope unaelewa.
Oh, okay.
I hope unaelewa, una understand.
Ah. Hiyo ni kinyama.
Kanasaidianga, kanasaidianga.
Juu kuna nini, kuna time naenda mtaa, and of course kuna raha ilikuwa imeshika moto. Ilikuwa niambia, nyinyi ndio mnaharibu hawa watu.
Eh.
Wanaume mnafanya tukose kazi. Wabaieni tu tudogi.
Eh.
Wabaieni tu tudogi. Ati unasema tunambaia kapapi. Kumbe umemletea mwanaume kwa nyumba. Nikamuuliza ni nini tena? Unajua saa most of the time ni of course raya mob wakibonga about family, wao nibongesha ni kama sina.
Eh. Eh.
So sometimes huchukua machungu za michukua machungu zenu.
Eh. Eh. Ai, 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 ai.
Michukua machungu zenu. Naomba kwanza ni watu wanaume kama wewe.
Eh.
Wanaume kama wewe mnaenda mnatubaia alafu unaenda nyumbani. Ati sasa ati alikuwa anazusha ati puppy zimetu replace. Nashangaa ni gani? Because sikuwa nimeshikanisha.
Eh.
Kaniambia unajua wanata wanaenda hizo paka, hizo umbo zinalala hata kwa bed.
Zinalala kwa bed. Alafu unajua tudogi tunapenda kulamba lamba msee.
Mm.
Kama unajua tabia ya dogi. Hata kama wewe ni mwanaume unapata dogi na kulamba lamba huko kwa mkono.
Ni tulambistic.
Inakuwa kalambistic. So unajua kadem kakianza kulambwa hapo kwa thigh. Oh, my chihuahua, oh God. Ah, oh, my chihuahua. And so unajua dogi naona ai. Kumbe anafurahia.
Mm.
Let me lick. Dogi zinakuwa na hiyo tabia. Zinalambaga wanaume, zinalamba madem, lakini sasa dem ako na skin sensitive kuliko ya boy.
Mm. Mm. Mm.
Na tena mwanaume hataki kulambalambwa na dogi.
Yeah.
Hutaki.
Mm.
Hutaki hiyo story.
Juma juzi hata nilicheki mwenye walikuwa na dishi from the same pot.
Yeah.
Walikuwa na, kama alikuwa naeka kwa sahani, yeye anauma alafu.
Ah, alikuwa anakula na dogi na the same fork.
Mm.
Anakula and then anakakulisha kwa sahani moja.
Mm.
Alikuwa tu ni si tunakula tu moto hapa.
Alafu si tunakula moto.
Ai, ai, ai. But bizi ya chiwawa ni fiti, niko na arifu yangu anauzanga dogi.
Mm. Mm.
Kuna arifu yangu anauzanga dogi pale Ngara, sijui kama unajua hiyo base, karibu na Jamu tu mahali ulikuwa unasomea.
Mm. Mm. Okay. So saa hii hata unajua hizo story umenipatia nimechanganyikiwa sasa, cause nikisikia tu kwa apartment, ai papi.
Eh. Mm. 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 Mm.
Anashangaa, ai tuamini.
Mm.
Lakini kuna raya yetu ilikuwa inaitwa hey papi, hey papi over the weekend.
Eh, ai, eh.
Hey papi.
Mm.
Sijui kama kuna ka video mwafu alikuwa ametuwekea.
Mm.
Pale ilikuwa kwa ni nyumba ya entertainment.
Ya, manze. Mm.
Kuna vile alikuwa na rombo sewa.
Mm.
Ulichekiaje hiyo video? Cause me first thing I mean nilikuhurumia jo.
Niliona. Mm.
Nilikuhurumia.
Mm. Mm.
Of course unajua tukiwa wenye wajua what we're talking about.
Mm.
Tukiwa live Mwafa alikuwa niuliza, ni aje?
Mm.
Mpaka ako na audacity.
Mm.
Ni aje mchaponga about experience yangu kwa club.
Mm.
Nikamwambia kwa strip club, naambia ngoja ndugu.
Ah, ah, ai, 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 ai. Mm.
Ngoja tumeireserve.
Mm. Mm.
Of course alibaki ametuwekea video yake.
Mm.
Alikuwa niambia ati akiingia kwa hiyo nini, akiingia kwa club, first time, of course alidungwa to dollar bills.
Mm. Mhm.
So lazima uingie.
Unapewa free ama ni change?
No, of course hapana. Si ni raya za moto za iko nini huko hivyo nini.
Oh, ni change. Oh, ah. Aha.
So akiingia hizo ni za kutip.
Mm. Mm.
So unajua unaingia kama umeshika.
Oh, kutipa madem.
Kama Mike Sonko.
Oh, okay.
Cheki Sonko vile uingia kama yeah.
Eh, umeshika. Dala dala bilia.
Yeah, atakaguzwa na kitu moto.
Mm. Mm.
Kashanga hiyo ni nini?
Mm.
Kumbe ni nanga.
Ah. Ai, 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 eh.
So dem alimlenga at first.
Eh, eh.
Alimlenga at first.
Mm.
Ile time juu of course unaambiwa yeye ni aje, akam wabonge, akamlenga juu akashanga, kwani racism?
Mm. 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 Mm.
Racism hadi kwa ngono.
Mm. Mm.
Of course hapo you cannot touch.
Mm. Mm.
Ndio karudi hapo, alafu ndio kalikuwa kana katikia juu.
Oh. Oh. Kwa hivyo waga nilicheki kalatina manzee jo kakona thong moja yani kata kundu mtu wangu jo.
Si ulichekia ka video?
Eh, divide times two.
Jua hakuna kitu.
Mm? Eh, juu hakuna kitu. Lakini nilionekana ameweka tu nini hapo. Tu sellotape.
Jua.
Eh, amefunika tu nipple tumefunikwa na ka sellotape. Eh, na yako hapo jo macho ine. Macho ine ndiyo anazungusha hivi. Nashindwa nini mkono zinafanya nini huku? Mtu wangu mkono zinafanya nini huku? Kama haga ya kilatina iko hapa, si una grab tu. Unauliza madam hujaniambia unakunywa nini? Mtu zi si una ah ah zi hatuitishi ruhusa kuguza.
Lakini pale kuguza una hapo unaitisha ruhusa kuguza. Jo alikuwa ananiambia ati kuna time hata alienda akamtoa specs.
Walimtoa? Mm.
Kuna time alimtoa specs jo.
Mm. Oh. Ah.
Walikuwa wanaona hata anazumpoa hata without.
Mm. Eh. Ai, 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 ai. Ah. Hapo lazima uulize. Eh, na ukiona analeta za ovyo unamwambia tu no, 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 madam, please, please go back to the pole, please. You black girl, come here. Mm. Akai.
Aliambia ati kwanza hiyo ilikuwa imejaa malatina.
Eh. Ah, Malatina basi wako na maringo.
Sasa hiyo wanasema Latina na Matina.
Mm. Ai, but niliona ule dem alikuwa pale kwa pole.
Oh, ulisoma ndio mwingine?
Ai, mtu wangu jo, mpaka mwenye alikuwa huko mbele. Eh, ni nini jo? Mwenye alikuwa huko mbele si nika black girl mtu wangu.
Yeah, I think she was the only one.
Eh. Mm. Shika hiyo pole mtu wangu, va va. And then akaingiza pole katikati ya haga nikaona yeye. Aliingiza pole katikati ya haga mtu wangu. Chirrrr. Eh. Ah, nikaona hii jo. Hii si Kaspa mambo eh.
Life imechange. Oh. Life imechange. Juu alikuwa niambia hata nini, kuna wengine alikuwa anaona.
Eh. Mm. Eh. Mm.
Huko ni different jo.
Eh.
Kuna na alikuwa na kitu fulani, alikuwa na kaa at home.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na kaa at peace.
Aya, alikuwa anakaa ni kama amezoea hawa watu.
Enye iko nini umpatia stress jo.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anakaa ni kama ni aje alikuwa mwaf.
Mm. Oh God.
Ngoja kidogo.
Mm.
Kuna mwingine alikuwa ananichapia, kuna mwingine sasa akibamba sana na kuchapa, anakuchapa na matiti kwa uso.
Kiss. Ona,
Huko ba, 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 ba.
unajua unamuuliza tu. Unajua ni vile raya ni mtu hajai kata waba. Si mtu wa mabaa. Sa ile hage imezungushwa kabisa. Akiuliza, "Hey, black man, kwani you are carrying a torch in your pocket?" No, that is not a torch. It is roots and culture. Lazima umuulize, what are you taking? Hmm? No, what are you taking, madam? Hmm? Hmm? Are you taking keg or
Ungevumilia.
Ah, si unamuuliza.
Eh, eh, eh.
Unaweza pata labda ye pia akifunga wera anaenda tu home kaa wewe.
Mm, eh, eh.
Unamwambia madam, sindakuwa pale kwa parking ukimaliza kustrip. Hiyo gari ya red kwa hapo.
Kuchaka imeinuliwa. Yuko ni stalking, yani real.
Ai, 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 ai.
Yeah. Of course, yeah, me.
But wewe uliniambia hata Mwafa, I think. Mwafa pia I think aliniambia kwa WhatsApp.
Mm.
Akaniambia ati majuu unajua ukiguza dem ni kesi.
Ni kesi.
Kashinda sasa kesi aje tena?
So unakula tu kwa macho jo.
Hmm? Lakini si mnaweza chapiana.
Of course sasa hao si ni wenye wako kwa nini?
Mm, mm,
Of course, yeah.
mm,
But ni expert.
mm, mm.
Ni expert. Ah. Like hizo exclusive, like, take away.
Asi ati kucha. Mm, mm.
Ah, take away ni expert.
Zii, sio takeaway.
Yeah. Lakini ukai kujali. Unajua dry spell, raya za dry spell unajua.
Zii, sio takeaway. Hujanielewa, sio takeaway.
Eh, eh.
Ni zile madam, nataka tuongee tukikula lunch.
Mm. Eh, eh.
Pamo? Hii si ati ni mambo ati nataka VIP treatment kwa bar.
Eh, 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 eh.
Mm. We nipe tu nafasi.
A day off.
Ndeyo.
On sports. Bet on sports with Line Bets.
Ko ni capitalistic society. Who charge by the hour?
Eh?
Hata your day off.
Mm.
Hayo una receive kachek kako.
Mm. Haya, kachek kako.
Yeah. Unajua kuna raya maybe amemwescort jo.
Oh.
Ya kudeal na raya kaa wewe.
Mm.
Zenye hazielewi terms.
Mm.
Yeah.
Mm.
Of course raya unaona ameadapt nini? Ameadapt maisha ya majuu haraka jo.
Ya haraka. Haraka niliona hiyo video yake mpya. Mm. Mm.
Majuzi niliona nini?
Mm.
Amechapa show na nini?
Mm.
Amechapa show na God Papa jo.
Ampiga na Godfather.
Kale ka Texas.
Aya. Mwafu najua kameshamrarukia huko mbaya.
Ni kale ka ni Walker Texas Ranger.
Mm. Mm. Texas Rangers ndio kama Chuck Norris.
Yeah.
Kashamrarukia mbaya sana. Ashachukua form za huko. Juu unajua sasa huko ukishafika lazima ukae kama ma redneck. Upige Godfather, upige zile njumu zinakuwaga na ma platform, zile heels yake ni kaa high heels ya madem, si unazimezea.
Yeah. Yeah.
Alafu iko na zip hapa.
Oh, yeah.
Hiyo ndio sijaona kama amevaa bado.
Ah, zig.
Nataka raya apige hiyo. Juu si unajua hiyo njumu ya leather.
Ile ya black.
Zip tu ni hapa tu, inaga kamba.
Ile brown.
Brown.
Ile brown.
And then sole yake ni kama ya kidem, ni high heels. And then avae na jeans moja imefedi ya blue. And then belt ni ile kile buckle moja big hapa hivi.
Na kibelt ile buckle. Nilikuanga na Kihali Davidson.
Mm. Ulikuwa nayo hiyo belt?
Unajua back in the days, my time at high school, ndio attract madem.
Mm. Mm.
Dance sister ilikuwa ni kutingisha kiuno serious.
Mm-hmm.
Nakumbuka hizo manini?
Nazikumbuka poa sana.
Hizo madancehall, So nilikuwa na kangu ka Harley Davidson.
Mm. Oh.
Ingine, kuna ingine ilikuwa imechorwa horse jo.
Mm.
Ilikuwa inatoka Wanchwani.
Eh.
Wanchwani ilikuwa domo hiyo time. Yeah, ameadapt.
Ai, ai, eh.
Sasa hata anachapa show na nini na two shots huko.
Eh. Mm. Nimemuona manzee jo amejikumbusha siku zake za starehe mtu wangu. Magoti ipigwe na baridi kidogo. Unajua nilimcheki kwa hiyo video yake. Amechukua pose na kaa ni kama form 4 wa starehe. Ai, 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 ai. I think raia waga anaingizia tu wa Kenya ndio maana, ama maybe akiwa Kenya anakuanga na hizo trauma za akivaa short atakaa studio.
Unajua kwa ulikuwa unasoma, acha niseme hizi shule. Alliance ni kinyasa, Starehe ni kinyasa. So kwa ulikuwa kwa hizo machuo.
Moi Forces.
Moi Forces pia ni kinyasa. High school pia ama primary?
Yeah.
High school pia?
High school. I think 1 and 2.
Oh, so
Sunshine ndio ilikuwa ni, I think Sunshine ilikuwa ni Wende nini. Yeah, pia Sunshine ilikuwa na.
Ni kinyasa.
Yeah, at some point.
Oh.
Sijui kama ni throughout hiyo miaka 4 ama ni 1 and 2. Yeah.
So kama ulikuwa unasoma na kinyasa, ukimaliza chuo, as in short waga zinakupatia memories mbaya. Kwanza kama ulikuwa unavunjwa na mode. Lakini sasa vile ameenda US amesahau Starehe.
Kwa starehe sasa.
Pale alikuwa mpigilia hiyo raha, hiyo raha anamwambia, you look like a student.
Yeah.
I'm like, of course.
Of life.
Of course. Alumni. Ai, ai, ai.
Of course kama kuna raha ingine pia ilikuwa imeadapt lifestyle cho. Ni Doyen. Doyen kuna vile pia lifestyle huko ilikuwa imemkubali.
Yeah.
But of course tarudi back to Doyen. Ulichekia nini?
Huh?
Prayer breakfast.
Yeah. Sikuona ma speech, but niliona tu ma photos. Niliona ma photos, vile watu walikuwa wameenda hapo, unajua. Wale wako na mashida, unajua ni kumlilia Bwana. Unajua pale ni kulilia tu God.
Yeah.
Wale watu walikuwa pale hakuna kulilia president. Hata mkipata hiyo breakfast hakuna. Mnalilia tu Mungu. Mungu Baba, tunajua sio makosa ya Ruto.
Yeah.
Mungu Baba, tuletee chai. Hauwezi lilia president hapo, ni kuomba.
Ni kuomba.
Ni kuomba. Lakini sasa hizi breakfast za Kenya, watu huomba tu kidogo alafu wanaanza story. Juu mimi mara ya first nilikuwa nafikiria hiyo prayer breakfast nikaa kesha. As in unaingia tu ni speaking in tongues.
Ni ile, yeah. I think hata wale wasi wenye wanafaa walete ni prezo, inafaa kuwa ni prezo na maybe tuseme prezo, speaker, deputy president na cabinet, alafu walete raya za kawaida, raya za kawaida zenye zinapitia things jo. Juu unajua hata ilikuwa ni maombi na vote of thanks. Juu Wetangula nilisikia akisema, oh, we thank you for the coordinators, we thank you sijui for what. Unajua mashida zikikuchapa jo, mtu anza tu kuspeak in tongues jo.
Yeah.
Yeah.
Barabashanta lazima zimaintain.
Hey jo, si ati una command, hata mnaambiwanga like command, command the Holy Spirit. Wanafaa lete raha za kawaida waone vile watachukua kona. Unajua zile za pika kona.
Bas.
Una raha imekwama na nini na curtain ya Safari Park.
Unazijuaga hizo? Raya
Unajua raya zingine zinachapa wall. Nilo namanga like take a moment. Yeah, just tembea tembea.
Ah. Tembea. Alafu hiyo ni saa 8 usiku mtu wangu. Unajua mimi the first time kuenda kesha ndo nilionaga hizo miujiza. Ilitoka tu kwa wimbo. Unajua mimi sikujua hii session wage nakaribishwa na song. Sikuwa najua. Hiyo time nilikuwa mless. Wimbo tumeimba tu kwa kwaya vizuri, nikaanza kusikia raya zingine zimeanza ku spread out.
Yeah.
Nikasikia preacher amesema, let the spirit take control. Wacha raya sasa zianze kuko.
Kuskata. Aziku.
Mimi najua nilibaki nikiimba solo jo. Yawe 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 yawe.
Hizi raha zingine zika
Raya zingine zishaanza spirit take control. Si uongo, hakunaga onyo na hakuna intro. Hainaga intro. Inakuga tu ni wimbo, tulikuwa tunaimba tu hapo yawe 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 ya.
Unasikia?
Ile raha ilikuwa kando yangu. Ndio raya, kwani hijui ngoma nini? Mimi naenda
Anzanga warm up.
kulikuwa na mmadha hapo nyuma. Ashaanza story. Vile pastor alipatiana hiyo sasa signal.
Yeah.
Hey, you guy. Raya zilianza story.
Hata saa kuna wenye wanakuanga wamekomaa.
Kwa maombi cho, wanaitangwa intercessors.
Mm. Mm. Mhm.
Hao ndio huwanga na direct link na Holy Spirit.
Mm. Oh, intercessor.
Yeah. Unajua nani aja, unajua ukileta mababi pamoja alafu useme ati hiyo ni prayer breakfast cho.
Mm. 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 Mm.
Unajua wao wenyewe hata hawaoni shida yoyote, hawaoni shida yoyote.
Hawaja nini?
Unajua sasa nani akachikize raya, wananchi wa kawaida, raya za kawaida zikuja pale, alafu unajua wao walikuwa wanaita nani?
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Wao walikuwa wanaita Mungu.
Yes.
Walikuwa wanasema oh, Kenya, we are blessed to have Kenya.
Mm. Mhm.
Kenya is the best country.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Hapa walete raya zenye ziuomba daily jo, zikitembea zikiwa kwa mat.
Eh. Yes. Hizo ndio raya zinafaa kuwa nini?
Wasikie kama zile za ni Eric Omondi, go talk to Ruto,
Mm. Mm.
ongea na yeye, mtembelee. Unajua pale anaweza kemewa dakika kaa 10, eh? Aseme, we need healing in this nation.
Mm. Yeah.
Si raya zina pull up jo, si raya zina,
Ah, kwanza si watu wanakuja na mandai.
yeah.
Raya zenye zimewekwa topless ka Jeevanjee.
Yeah.
Mm.
Lunch hour.
Unajua Jeevanjee huwaga ni voice ndio inakupatiaga followers because mko mapreacher wengi.
Mm. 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 Mm.
Sasa mwenye ana shout kabisa ndio si uongo. Ukienda hapo tuna sauti ndogo hauta get followers.
Yeah.
So waga ukiona Arif ameadisia unamdimera, oh, umefika volume 12 unakarusha mpaka volume 15.
Mm.
Ye pia anakucheki. Juu unajua kunaga sound, kunaga hiyo nini kipaza ya kupaza sauti.
Yeah.
Mm.
Mm. Mm.
Kuna kuwaga tu the most unaweza get ni ile ya kushikilia. So unaimezea ile ya
Mm.
hiyo ya sijui inaitwaje, but kuna wale ukamna bas.
Yeah. Mm. Ka megaphone. Eh.
Kuna wale ukamnayo, kuna wale wanakuwaga na madharau, anaweza ona ukipreach na hauna hiyo, anakamkaa ameweka huko nyuma.
Mm. Mm.
Katika kitabu Luka mlango wa akisha kukaribia na naitoa. Sauti yako ina sauti yako ina sauti yako ina lose, alafu anaanza tu kukudis.
Unakuwa shabiki. Eh.
Mm. Manabii wa uongo unasikia?
Anaanza na
So kama wewe ni preacher ukiona tu hiyo stuff ya kushika hivi, unaanza kutoka Jeevanjee
Eh. Unajua unajua tu wewe ni Uhuru Park.
ukielekea kiapo globe chini. Because hii raya itakufukuzia wateja.
Eh,
Siku hizi wanabai.
eh.
Hata niliona mmoja Ongwaro ako nayo.
Mm,
Mm.
mm, mm,
Anaishikilia, anaipress, anaanza story.
mm, mm.
Mm.
Eh. Of course, kistik na the prayers, national prayer.
Mm-hmm.
Kuna raya pia niliona iko hapo jo, ilikuwa ni president of the Atheist Association of Kenya.
Mm. Yes. Mm.
Mi presence yake ilikuwa baffling. First of all, si raya na believe in prayers, unaona?
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Na si raya, of course, ikisema ina represent watu, naweza ana represent watu wa gani, unaona?
Mm. Siana represent akina Mwafu jo. Mm. Mm?
Kivipi?
Si akina Mwafu ndio walimuelect. Ama kunaga elections?
Zi
Maiti sio endagi elections.
gani sasa?
Juu kwa mapasta hauwezi kalia hapo kama church.
Juu kama mbelieve, yeah. Exactly.
Ijaamua. Unajua church huwezi kamtu kiraya ati.
It's not a religious group na hawako bound by faith, unaona?
Mm. Mm.
They don't have a supreme being.
Mm. Mm.
Unajua afadhali hata tuseme nani, afadhali hata Wakorino. Wakorino unajua kuna chenye wana believe. Lakini saa huyu ni atheist, ni ile what they believe this, no God, of course, sana sana ni science na nini.
Eh? Eh. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na kama una believe in science na nini, we hata uko busy like nini, followers wako wako busy trying to make these theories into facts, unaona?
Mm. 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 Oh, kwa lab huko. Mm. Mm.
Wako busy. So kama we ni, tuseme we ni your leader of nini, we ni leader wa Atheist Society of Kenya, Na ni watu wenye wa believe na unataka recognition, hiyo ni cult.
Mm. Yeah, ni cult. And then una lead nini?
Yeah, ni kaa cult. Ni kama tuseme, okay, mimi I don't like sugar in my tea. Alafu nataka watu wengine watano.
Wenye wapendi sukari.
Tumeenda kutafuta.
Wenye wapendi sukari.
It's a way of life. It's a way of life. Mi ona ni kama yao they have freedom in thinking, freedom to think na nini na nini.
Yes.
Na waendelee na maisha zao. So hii raya sijui you try kupush nini.
Unajua hiyo leader wa atheists ni kaa kuwa leader wase wapendi Arsenali.
Yeah, kama sisi.
Wewe unapenda Chelsea.
Yeah.
Si tunachukia Arsenali.
Yeah.
Unajua kuna sasa ule mwenye apendi Arsenali na apendi football.
Raya hazipendi futa. Yeah.
Ukimuuliza, okay, timu yako ni gani? Mimi nakwambia sina timu, lakini Arsenali jo. Sasa unajua utakuwa una leader kina nani? Utapendi Arsenali. As in sijui, but unajua maatheist unajua pia ni wale wale wapendi uingilie story yao. Unaweza patiwa facts zingine za Isaac Newton mzee. Kuna raia
Gravity kuleme.
hey, Charles Darwin, do you know? Nikwambia Charles Darwin, I don't know, but it's okay. Kuna raia ishanitolea hizo online, lakini ilikuwa kitambo. Nilimwambia sasa mzee, sasa una believe nini juu? Lazima uko una believe kitu.
Ni kitu, yeah.
Ashanitolea hizo. Charles Darwin finished it. Everything discussed by Charles Darwin. Ashaanza kuna creation, sijui evolution. Ashanitolea hizo, nishamwambia mtu wangu jo, mimi hizo sijui. Azina huyu msee alichomea ma-atheist wa hapa Kenya. Unajua aliwachomea hivyo sababu hata raia kama Mwaf sasa watu watakuwa wanamwambia ni aje, si uende kunywa kachai State House.
Yeah. Saro ni sere ni Safari Park.
Yeah. Oh, ni Safari Park.
Yeah, I think tuseme tulikuwa tu hizo mahoteli zao, yeah.
Oh. Juu watu wana believe mkishakuwa na leader, watu wana believe sasa organization zile meetings za hizo organizations za dini mtakuwa na nyinyi ni watu wenye mtaki hamtaki di.
Yeah. But mkonditni.
Just imagine hautaki madini but unasema I have to. Naweza taka kwanza kuona vile walikuwa na discuss na maatheist wengine wakienda kwa hiyo we have to go tell them there is no God. Waambie yes, go tell them.
Yes.
Akasema yeah, I have to go. Because
Juu lazima, alafu unajua lazima ukae unmoved. Juu raya I think ilikuwa ina stay tu. You know, unajua kama watu wana club enyewe ni kujichomea kwa tena.
Oh, na aliingiaje?
Unajua kama watu wanasema yes, huwezi club because unakubaliana.
Amen.
Raya zikisema amen, of course umenyamaza.
Unanyamaza.
Eh? Raya zikiamua ziamke of course kuna nini, kulikuwa na presentation, kuna choir, kuna hizo mapraises, lazima muamke mnini, mkue part of.
Ama hawana kitu ya kureplace.
Hauko hapo. So umeenda hapo kufanya.
Alikuwa akujichomea peke yake, alichomea ma atheist wale wale Kenya walikaa wote nikawa wametuparada.
Yeah. Kibao sana. Walikaa ni kama ametuparada.
Because anything anasema hapo, weka atheist wasio wanasema, ule mkubwa wenyu ashasema. Because hatutaki kujua kama mlimvotia ama hamkumvotia.
Yeah, alikuwa recognized.
Bisi tunajua yeye ndio leader we. Ai, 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 ah.
Tuko bado kwa hiyo nini kidogo, kwa prayer yenyewe hiyo siku ileta nini, ili shine a light on things. Of course, nani walikuwa called kwa nini, kwa podium, the president and his deputy, yes, together with their wives.
Aha. Oh, waliitwa? Waliombewa pamoja?
Walikuwa wamepewa Bible.
Oh. Ile ya kupiga magoti ama kusimama tu?
Walikuwa no, ile kulikuwa na like a Bible society ilikuwa imetengeza a specific Bible for them.
Oh. Ya Ruto na Gachagua?
Maybe they are, yeah. Maybe kuna chapter 1 nasema you're doing good. Yeah, alafu Revelation naongea about 2027.
Ai, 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 ai.
Maybe zile chapters zao ni naweza taka kusoma. Of course walikuwa called up.
Eh?
Nani maybe ya Rigathi imeandika Kikuyu Kimpi. So of course kitu ilibamba waseni the president akipanda nini kwa podium, Ama hapo kwa dais ilikuwaga ni like two steps.
Yeah.
Akatembea.
Oh.
Alafu akakumbuka, kuna kitu nilikuwa nafanya State jo. So akashika Mama Rachel mkono, akamsaidia up the stairs.
Oh.
Of course Rigathi akasema hii kitu ulifanya huko ili tuchomea. So unajua nani wakishuka nini kwa hiyo dais, Rigathi, unajua pia Dorcas alikuwa amengoja.
Eh? Oh, lakini hakushikwa.
Onyeche.
Hakushikwa.
Alishikwa.
Oh, Rigathi alimbamba.
Alishikwa. Yeah.
Rigathi romantic man.
Dorcas alikuwa onyeche. Onyeche. Unajua ngori ni
Mm.
unaona nini ili happen?
Mm.
Juu unajua you just don't start.
Mm. Mm.
Unajua sasa dem unajua huwezi mwanzishia tradition ya PDA.
Mm. Hawezi.
Inaitangwa public display of affection.
Hawezi, hawezi.
Hawezi retract.
Mm. Mm. Hawezi. Hawezi. Hiyo story ilitokana na hiyo trip yao ya US.
Hawezi.
Rachel Ruto aliona ule anaitangwa nani Biden. Ni Jane Biden ama ni nani?
Jill.
Jill Biden. Alicheki vile Joe Biden anamkunja kiuno. Hoja kila kitu alikuwa anaangalia.
Yeah.
Niko sure hata ka champagne labda alionja. Alienda, Willy wanakunywa nini?
TV.
Willy? Wanakunywa pombe. Ah, si tuweke hata si tuonje hiyo pombe. So hizo vitu zote alitoa hapo. So by the time wanaingia kwa ndege ya kurudi Kenya, alikuwa shaambia Ruto, ukae ukija tukifika Kenya, unanishika mkono ka public display kwa prayer, utanishika mkono.
Yeah.
Usikujaribu kukosa kuonesha mama Margaret unanipe.
Sugoi.
Because unajua kitu moja raya mob sahau ni ati Ruto ni raya ya Moshadha, si unajua hivyo?
Ni raha ya kukam.
Ni raya na raya mob na si ati Moshadha.
Na si uongo, si ati nini, ni facts. Yeah, ni facts.
Yeah, hii ni raya ya Moshadha.
Yeah.
So raya mob za Moshadha akienda mahali kama pale White House, everything anadu hapo ana believe hivyo ndio inafaa kuwa inafaa.
Mfanywa.
So unaweza pata hata alikuwa anafanya kitu kiafrika style, but aone huko anafanya kilami mpaka aanze kudu hivyo.
Yeah. Kilamista.
Unaweza pata sasa vile wali toast hiyo champagne.
Raise your glass. Yeah.
Unaweza pata Ruto na wife wanafanya hivyo asubuhi ya kunywa chai. Recha ameshaeka chai. Mtu asiguse kwanza, mtu asiguse, mtu asiguse. Mtu asiguse. Nick Ruto achilia kikombe. Rachel, can you lead the toast? Wanachukua vikombe, wanachukua vikombe hivi. To us. Wanachukua ka bread mtu wangu.
Oh, wana toast to toast.
Zote. Toast mpaka. Mimi nakwambia, eh?
Sasa mkate wana toast tu.
Si wana toast to toast.
Toast to toast.
To the toast. Ile kitu tuliona hawezi kukula kitu kabla haujai toast.
Toast to the
Mpaka hizo raya zingine akina Sudi, akina Farouk Kibet ziko hapo. Unajua kuna mtu kwa hoteli amenipatia maji ya kunywa na haja toast, sasa nikashindwa. Kama mzungu mwenyewe ndiye ana akili anainua glasi juu sasa toka sasa. Mimi nakwambia ukitembea huko Bomet mtu wangu. Ukitembea huko Bomet unaweza shanga.
Razi na cheers.
Raya ziko tu hivi. Mpaka pombe kila kitu raya ziko tu hivi.
Tulionyeshwa Toya na alituonyesha.
Toye na alituonesha kabla ukule kitu yoyote. Raya inabai mpaka mahindi kwa street. No, kwanza lazima kwanza weke juu kidogo toast, alafu sasa ndio huko.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.